Tatu kunradhi. Waziri wa mazingira Aden Duale amesema hataruhusu kupanuliwa kwa barabara ya Kiambu iwapo uamuzi huo wa awali hautahusisha ushiriki wa umma. Kupanuliwa kwa barabara ya Kiambu kunakisiwa kutoa ekari 51 msitu wa Karura, jambo ambalo limezua tumbojoto kwa wana mazingira. Kulingana na Duale, uamuzi wa kupanuliwa kwa barabara ya Kiambu ulitolewa mwaka 2018.
There is a Gazette notice of 1957 that has put those beacons, okay, and created, in the event the road is to be expanded, it has put a beacon that this will be the way leaf for the expansion of Kiambu Road, okay? Now, a contract was signed, and all this was done in the previous administration. A contract to expand the road was agreed on in 2018. What I have asked the people is whether public participation was done. And they told me they are not sure. So I'm waiting for it. If public participation was not done, then the expansion of the road will not take place until public participation within the reading of Article 148(1) is done.